Naam, asante Asiba. Tuelekee sasa katika kaunti ya Murang'a ambapo serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mbinu mpya ya kusafisha mji ama miji kadhaa kutokana na tatizo la taka ambalo limekuwa likishuhudiwa katika miji ya kaunti hiyo.
Uzinduzi unafanyika katika eneo maarufu la Kenol kama alivyotueleza Victor Kinuthia. Na kwa sasa basi tunaungana naye atueleze yanayojiri kwa sasa. Victor, pengine kufikia sasa ni kipi ambacho kinaendelea katika eneo hilo la Kenol?
Naam, shukran. Na kama ulivyosema, tuko katika mji wa Kenol katika ofisi za kaunti ambapo wanabiashara kutoka miji tofauti hapa Murang'a wamekuja kupokea vifaa ambavyo serikali ya kaunti imeamua kuwapa ili kuhifadhi mazingira katika maeneo mbalimbali. Hapo awali wanabiashara kutoka miji tofauti wamekuwa wakilalamika kwa kuongezeka la uchafu katika maeneo ambayo wamekuwa wakifanyia biashara, na ningependa tuzungumze na afisa ambaye anaongoza hafla ya leo. Karibia, anza kwa majina yako na tuelezee ni mbinu gani hizi ambazo mmeanza.
Kwa majina yangu naitwa Lawrence Kamau Macharia. Mimi ni afisa mtendaji wa mazingira, mali asili na mageuzi ya hewa. Leo tuko hapa Kenol, sub county ya Maragua, kaunti ya Murang'a, kuzindua makasha ya uokotaji taka katika kaunti yote ya Murang'a. Tuko na makasha zaidi ya 1,000 na tunawaganyia wafanyabiashara wote ili kurahisisha mbinu za kuokota takataka kutoka miji yote mikuu katika kaunti ya Murang'a.
Labda unaweza tuelezea ni mbinu zingine gani ambazo mmepanga kama serikali ya kaunti kuhakikisha miji yote imekuwa safi?
Tuko na mbinu mingi sana za kuokota takataka katika wilaya ya Murang'a. Kwa hivi sasa tumekuwa tuko na dump site ambao watu walikuwa wanapeleka takataka, tukichukua na maroli tukipeleka kule makao makuu ya kuweka hizo garbage. Lakini kwa sasa tumeamua, kwa sababu kuna shida nyingi, hasa ile ya plastic pollution na ile saa nyingine takataka inakaa siku nyingi bila kuchukuliwa. Tumeamua tulete haya makasha ambao utakuwa unawapatia wafanyabiashara moja moja, biashara ndogo ndogo, wale wenye miji watakuwa wakiweka takataka zao pale, halafu tutakuwa tunachukua kila siku tukizipeleka kwa dump site moja kwa moja. Ndio ile tatizo ambayo imekuwa imekumba mji wa Murang'a kama ile miji mingine yote Kenya iwe ni mambo ya zamani.
Na labda tukimalizia, wito wako kwa wanabiashara kuzingatia mazingira.
Mazingira ni muhimu sana kwa Wakenya wote, huzuia maradhi na hufanya miji ikaonekana misafi. Mimi nawaambia wafanyabiashara wa Murang'a yote kwamba hii makasha tunawapatia itasaidia sana kuchukua takataka, manake kila mtu atakuwa anaweka kwa mlango wake, sio ati anapeleka mbali kupeleka kwa mikokoteni ama kutupa kwa makasha huko nje. Wao wakiokota takataka vizuri, wakiziweka kwa haya makasha, kila asubuhi yanakuja yanachukuliwa. Kama ya kuchukuliwa, tutawapatia nambari za simu za wale watakuwa wakipigia simu, ili kila siku mji yote iwe ni misafi Murang'a County.
Asanti, na labda tuzungumze na baadhi ya wanabiashara ambao wamekuja kupokea vifaa hivi. Anza kwa majina yako, tuelezee vifaa hivi vitawasaidia vipi?
Mimi naitwa Joseph Mburu. Mimi nimekuja kama mfanyabiashara. Nimekuja juu kuna makasha tumeletewa na county government ya Murang'a ambayo county government imeona itusaidie juu ya ukusanyaji wa takataka. Mbeleni tumekuwa tukisumbuliwa na hii mambo ya takataka vile inatupwa, kwa sababu ukienda kila mahali unakuta kuna takataka, na kama sisi tuko kwa mahoteli unaona customers wengine wanakuja wanatoroka juu ya uchafu. Lakini sasa tunaona kutoka leo juu kila mahali kutakuwa na makasha, uchafu utakuwa, kwa hivyo mji wetu utakuwa safi.
Asanti, na naona kuna pia wamama wamewakilishwa. Anza kwa majina yako na labda wito wako.
Kwa majina naitwa Jacqueline Wanjiku. Ni mimi ni mfanyibiashara wa hapa Kenol. Naona kwanza kaunti imefanya jambo mzuri kwa kutupatia hizi vifaa, sababu itakuwa inatusaidia, si kama hapo awali takataka ilikuwa inamwagwa kila mahali, lakini sasa naona tutapata usafi na kama yale magonjwa yangetupata kupitia hiyo uchafu, naona itatuondokea. Kwa hivyo kaunti imetusaidia na iendelee kufanya hivyo.
Asanti. Na baadhi ya vifaa ambavyo kaunti ya Murang'a inapatia wanabiashara ni kama unavyoona pale nyuma yetu, na tuko hapa ndio tuhakikishe kwamba hafla hii itaendelea vizuri. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa Kenol, Jina langu ni Victor Kinuthia.